أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخواتي العزيزات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى leo tutamalizia tafsir juz amma. Tuko kwenye sura ya mwisho kabisa اللي huwa Surat An-Nas. Surat An-Nas akhawati al-azizat, Surat An-Nas na Surat Al-Falaq. Taban sababu ya nuzul hizi sura mbili ni sabab inno Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikwa na maradhi, fa Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia hizi sura mbili, taban kutoka Jibril alayhi salam, اللي huwa Surat Al-Falaq na Surat An-Nas. Na kama tunavyojua inno sura hizi mbili زين ni kinga ya binadam ikiwa kazisoma kwa nia sadiqa wa khalisa lillah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika tumezungumza sisi Surat Al-Falaq iliyopita, taban tukazungumzia inno hadithi zake, na sisi nimesema kabla hapo inno hadith iliyozungumzia kuhusu qul Surat Al-Falaq ni hiyo hizo hadithi ambapo inazungumzia Surat An-Nas. Nitazisoma hizi hadithi lakini sitazifafanua zaidi kwa ajili asli yake nishazungumzia tayari katika Surat Al-Falaq. عن معاذ بن عبد الله بن خبيب بن أبي قال: خرجنا في ليلة مطيرة وظلمة شديدة نطلب رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام يصلي لنا. قال: فأدركته فقال: قل، فلم أقل شيئا. ثم قال: قل، فلم أقل شيئا. قال: قل، فقلت: ما أقول؟ قال: قل هو الله أحد والمعوذتين حين تمسي وتصبح 3 مرات تكفيك من كل شيء. Upesi upesi nitakufahamisheni inno nimezungumzia hii kuhusu hadith ya Muadh bin Abdullah bin Khubayb alipokuwa katoka wakati wa usiku, na usiku wenyewe ilikuwa ni shadidi ile usiku nini ile nini ujiza wake, na ilikuwa kuna mvua kadha, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa awasalishe. Fa Mtume akajua kama yani imemjia hofu ile huwa Muadh bin Abdullah bin Khubayb, fa akamwambia sema, akasema sijasema kitu. Akamwambia sema mara tatu, akamwambia hivyo. Mwisho akajibu Muadh bin Abdullah akasema niseme nini? Akamwambia qul huwa Allahu ahad na muawidhatain اللي huwa qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, unapokuwa jioni kwenda kumalizikia jioni kuingia usiku na asubuhi mara tatu itakutosheleza kwa kila kitu. Na kadhalika ile hadithi iliyosema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Uqba ala uallimaka suran ma anzalat fi at-taura wala fi az-zabur wala fi al-injil wala fi al-furqan mithlahun la yatina alayka illa qara'tuhunna fiha, اللي هو nini? Qul huwa Allahu ahad wa qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbi an-nas. Na kadhalik an Uqba ibn Amir qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alam tara ayat unzilat al-layla lam yura mithlahun qat, اللي هو قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس. Hizi hadithi zote nimezizungumzia nilipokuwa nimetoa tafsiri ya Surat Al-Falaq. Ikiwa mtataka kufahamu tena mweza mkarudi katika tafsiri ya Surat Al-Falaq mkazisikiliza tena, ili huwa mazungumzo yake ndio kidogo kufahamisha yani ili huwa hizi hadithi. Tuingie kuhusu tafsir اللي huwa Surat An-Nas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Awal kabla hatujasema yote, inno hii sura yatufundisha kustaidh bishaitan اللي هو الاستعاذة, a'udhu billahi minash shaitani rajim, na kadhalika zungumzia tauhid Allah اللي هو qudra Allah subhanahu wa ta'ala, na inno hakuna illa Mungu اللي هو Allah subhanahu wa ta'ala, huwa wahidun samad, hamna la lam yalid wa lam yulad. Na ya tatu ya kuhadharisha kwa suhbatu sayyi'a. Hii sura yatuhadharisha sio basi Tizama sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema nini? Sura ya Al-Falaq akasema qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab, mpaka mwisho wa sura. Lakini hii طبعا كان فزungumzia انه سورة الفلق nimeifafanua ni ala hasab nilivyoweza, walakin hii yazungumzia nini? Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas. Aya za mwisho ili huwa min sharri alwaswasi alkhannas, na ya tatu na ya tatu ili huwa tano alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, halafu mwisho ni minal jinnati wan nas. Yani hii sura yatuhadhirisha kuhusu bin Adam na jini, yatuhadhirisha kwa hii wawili. Ama ya kabla dhalik ilikuwa akthar shay an اللي huwa aljin, au kwa ufupi inno an alhasad wakadha, lakini hii zaidi imemention hasa اللي huwa jini na bin Adam. Faidhan yatuhadhirisha suhba sayyi'a, suhba sayyi'a اللي huwa rafiki mbaya. Rafiki mbaya yaweza kuwa ni bin Adam, na rafiki yule ambapo ni shetani uliomchukua wewe ni ilah kwako. Faidhan tuanze tokea mwanzo tafsiri yake. Qul a'udhu bi rabbin nas. A'udhu tumesema ili huwa kuelekea kwa Mungu, na hakuna ila njia ya Mwenyezi Mungu, na wa'tasim kwa hablillah subhanahu wa ta'ala. Faidhan wewe ukaelekea ukasema au ukasema hili neno a'udhu billahi minash shaitani rajim, inno wasta'idh billah subhanahu wa ta'ala, inno kuondolee ile shetani. Tamam. Na idha kana Allah subhanahu wa ta'ala akasema qul a'udhu bi rabbin nas, ay ya rasul Allah a'udhu walja wa'tasim bi rabbin nas, yani shika njia nini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna ila njia ya Mwenyezi Mungu, na ilja ilayhi, yani mfate اللي huwa rabbi nas. Nani rabbi nas? Ndio nini rabbi nas? Yani اللي huwa Mungu wa binadamu wote. Rabbi nas, hajasema rabbi shaitan wa iyadhu billah au rabbi kadha, akasema rabbi nas اللي huwa alotuumba sisi binadamu. Na nani rabbi nas? اللي huwa alotuonyesha njia na yeye ndo alotuumba. Huwa hadina wa khaliquna, yeye ndo alotuhidi na anotuhidi na alotuumba. Nzen. Fa idhan la kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul, yani kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam sema kadha kadha. Fakama mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kaamrishwa hili jambo, fa idhan almafrud na sisi tufatize hivyo hivyo. Subhanallah. Maliki nnas, yani sisi tukafika lolote akhawati, fa idhan labud turudi zaidi na zaidi kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nilja ile na'tasim, i'tisam yani kushika, kama alivyosema Rabbil Alamin, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Mfahamu? Fa idhan i'tasimu, shikaneni, انزين, msifarikianeni, msitfaraq. انزين. Fa hapa kadhalik pale kasema wa'tasimu, i'tisam yani kushika, اللي huwa kushikana bin adam, msichakukane au msiachaneni. Na hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala asema i'tisam اللي huwa rabbi nas, shikeni اللي huwa kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nguzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah kwa nimewafikishia maana, لأنه هم كذلك صراحة yani kufikisha kwa Kiswahili kidogo, la hatuko katika Uarabu wala hatuko katika Uswahili, subhanallah. Thumma Allah Subhanahu wa Ta'ala sema maliki nnas. Nani maliki nnas? Aliposema ya Rasul Allah a'udhu birabbi nnas, sema a'udhu birabbi nnas, ilja i'tasim. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema maliki nnas. Almaliki huwa maliki nnas, yeye ndo malik. La mumeo si malik, wala mamalik tuliokuwa nao si mamalik, wala mtu. Almalik almuluk huwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atam almutlaq, yani yeye ni mutasarrif kwa binadamu wote, kwa shughuli zake, yeye alghani anhum, ye ghani anna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayeye malik almuluk, Malik wako na wengine aliotumiliki sisi, aliolimiliki ardhi, aliotumiliki nyoyo zetu, aliotumiliki nafsi zetu, aliomiliki kila kitu juu yetu, almutasarrif kwa kila kitu. Hakika yani akhawati, tutakuja kuzungumzia baada al-umur kwa binadamu, vipi anapotoka kwenye msingi wa Allah subhanahu wa ta'ala bila kujihisi, vipi aingia kwenye shirki bila kuhisi. Nzen na still twasema maneno hayo hayo, lianno Rabbil Alamin kwenye kitabu al-Aziz katufundisha, katualimisha, katufahamisha. Nzen moja katika hilo tulizungumzia kabla dhalik, na katika surati al-Baqara tulivyozungumzia tumesema inna Rabbil Alamin katufundisha inna likakufika jambo lolote. Ala fikra watu wanavyofikiria, narudi tena kusema kama nilivyosema kabla dhalik kwenye surati al-Baqara, inna watu wanavyofikiria inna nkafiwa mimi ndo niseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La, inna lillahi wa inna raji'un kwa lolote tukakufika, mtihani wote tukafika. Faidhan tusende tukafika kwenye tukatoka kwenye msingi wa Allah subhanahu wa ta'ala, lianna Rabbil Alamin maliki nnas huwa malikuna, yeye ndio alotumiliki sisi, umuruna yote inda Allah subhanahu wa ta'ala. Nzen faidhan kama yeye ndo malikuna, yeye ndo alotumiliki, na alomiliki al-ardh, na alomiliki maradhi, alomiliki matibabu, alomiliki nini kuoa, kuozesha, alomiliki kukupa watoto, alomiliki kila kitu. Faidhan limadha alkufr? Kwa nini binadamu akufuru? Naam, watu wachukua bil asbab kwa mambo. Yani mithali ala dhalik, mfano wake kama tukazungumzia mathalan mtu ana maradhi, asiseme mimi nakaa kwa ajili yeye ndio Maliki almuluk atanipa matibabu. La, wachukua bisabab, yani kama kuna dawa utakunywa, kama kuna kadha, lakini katika moyo wako ukishatibika, au kwa ufupi ile dawa unakula nzen wala walakin wasema inna bifadlik ya Allah, wewe ndo tabib, wewe ndo utakuwa nini. Hii inayochukua ma illa sabab. Thumma baada dhalik, subhanallah, yule mtu kishatibika, kapona, katokana maradhi yake, ataanza kusema dokta fulani au dawa fulani. Umesahau anna hadha kullaha nini, yote nini ile ni asbab, walakin mfadhili wako na mfadhili wetu nani aliyokupa ile nini maradhi na kukupa ile shifa? Allah subhanahu wa ta'ala. La shifaan illa shifaa, shifaun la yughadiru saqama. Nzeni mtu aliokuwa hana mume mathalan, subhanallah, Mwenyezi Mungu akamjalia akamfungulia akapata mume, thumma baada dhalik alikuwa kasali akabudu akasahau kama maliki nnas. Thumma kadhalik mwanamume alikuwa hana uwezo kuoa kujenga nini, Mwenyezi Mungu akamfungulia ule akhiri, atasema kwa nguvu zake au kwa nguvu ya kazi alikuwa nao wao wala akhiri, kasahau maliki nnas. Mtoto alikuwa asoma mpaka akafikia daraja ya kupasi kila kitu, ajiangushia ile ijtihada yake, nilikuwa nisilali usiku, sijui nachoka, au mzee atasema maskini mwanangu usiku kucha alikuwa halali kadha. Naam, mtoto wako kachukua bisabab, sabab ino kajitahid, sabab ino alikuwa amka usiku akasoma somo yake awal baawal, inapo mwanzo kwa mwanzo katika nini, thumma Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia kapasi, kajtahid, walakin almalik almutasarrif juu yako na shuuni yako Rabb اللي هو ملك الناس. Faidhan la bud bin adam atafute sababu, yani Mwenyezi Mungu kakujalia kuna asbab za kufanyia ya kuwa wewe umeisa kwa jambo fulani, lakini ye mwenyewe ndio ana miliki kukupa kile kitu au kukupa shifa au vyovyote inavyokuwa. Lianna akhawati alazizat habibati, inna bin adam enda akafanya mambo akajitahidi kwa mambo mengi sana, lakini asitwafaq. Mathalan kajaribu sijui kuweka pesa zimemalizika, kajaribu sijui katika kujenga hajaweza, yani mambo kama hivyo hatuwafaq. Faidhan sio kwa nguvu zako. Yule alikuwa ajaribu mathalan kufanya jambo, au kama mathalan mtu alikuwa katika hali ya jitihada ya kusoma aka nini mathalan aka hajafikia ile grade anayoitaka, Mwenyezi Mungu akuonyesha na atuonyesha mia, akamwonyesha kila mtu inno laysa bihawlik wa biquwwatik wa innama bihawli wa quwwati, inna sio kwa nguvu zako wala kwa hauli yako, wa innama kwa hauli Allah wa quwwati Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan maliki nnas, idhan yeye almalik التام المطلق على الناس المتصرف في كل شؤونهم.
Fa idhan wewe eka katika akili yako, ndugu yangu, mpenzi wangu, mahma ufanye unavyofanya, eka Maliki Nnas ndo atakufungulia kwa kila kitu, lakini usiweke katika akili yako, kwenye deep ya moyo wako. Na ikiwa kile kitu ulichokitaka katika maisha yako yote, whatever inavyokuwa, usikasirike kabisa, lianno hajakutajia, hajakutakia Maliki Nnas kukipata kile kitu. Subhanallah, umeona Maliki Nnas, Maliki Nnas ambapo alomiliki kila kitu ndio alomiliki moyo wako na moyo wangu na nafsi yako na nafsi yangu na maisha yako na maisha yangu, nzen na kila kitu chako na changu. Akhti, yataka basi tujifundishe nafsi yenu, nafsi zetu, nakusudia alyaqinu billah, na inno Mwenyezi Mungu katufundisha fi kitabi al-aziz. Akhawati al-azizat, subhanallah, inna bin adam Mwenyezi Mungu kamjalia kuna watu yani masha Allah tabaraka rahman, Mwenyezi Mungu kawajalia yani wamehifadhi Qur'an kwa mwaka, kwa miezi, miaka miwili, kwa mwaka na nusu, kwa miezi 6. Idrak, akili yake imempa hivyo, Mwenyezi Mungu kamfungulia. Lakini sasa tuzungumzie mimi na wewe, nze kidogo dogo, kufika hufiki, watamani umalize, hujamaliza bado. Lakini hal hapo che tuzungumzie kitu kimoja, hal jaza yako, thawabu zako, utasema yule ana zaidi kuliko wewe, alikuwa nazo yule na wewe ni nafsi shay. Wewe utasema mwenzangu kapata hadhi mashaallah, kamaliza Qur'an sijui nini, mimi bado nini. La, wewe una hadhi kubwa inda Allah, lianna rabbil alamin ataka kuona ijtihada yako, hal utarudi nyuma au utaendelea? Hili la kwanza. Kuna watu, mimi kwa nafsi yangu na wanafunzi wangu naosomesha Qur'an, subhanallah, wengine wataka kutoka au wengine wasema mimi siwezi kadha. Namwambia la, wewe unaotata. Na mwenyewe Mtume kasema anaotata ile kupata tabu na kusoma kwa tabu nini, lakini yeye mujtahid, hajarudi nyuma wala hajaserenda akasema mimi khalas. Basi yule thawabu zake double, lianna Mwenyezi Mungu amuona ijtihada yake iko dhuf kuliko ijtihada yule aliyofanya siku mbili tatu kisha kuwa iko juu. Fa idhan mwenye Allah subhanahu wa ta'ala kaeka bin Adam, huyu amfungulia na huyu kidogo amwachia kidogo, ampa time au amwachia mambo yake. Hakadha dunya ghairu sawi, haiko sawa sawa, na kora al-ardhi yote hii haiko sawi. Na Mwenyezi Mungu kajalia kila kitu bimiqdar, na mwenyewe kaumba hii ardhi, hii ulimwengu na hii na nini ardhi yake bimiqdar. Limadha? Lianna huwa maliki nnas, maliki nnas. Thumma sema rabbil alamin ilahi nnas, ilahi, ilah wa nani? Ilahi wa ilahik, rabbi wa rabbik, wa rabbi alikuwa la maabuda siwah, ino mtu simwabudu illa Allah subhanahu wa ta'ala. Maliki nnas, nimemiliki kila kitu. Ilahi nnas. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Uqba, akamwambia inno nikufundishe sura ile niliyokusomeni ile hadithi kabla kidogo, ambapo sura hiyo haijateremshwa wala katika Taura wala kwenye Zabur wala kwenye Injili wala hata katika Al-Furqan. Al-Furqan ndio Al-Quran, hata kwenye Qur'ani hazijateremka kama hizo. Ndio akamwambia qul a'udhu birabbil, qul huwallahu ahad na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Naam, sadaqa Rasulullah ala kalamu, lianno yakufundisha tamaman man huwa al-ilah, nani ilahi nnas. Hal hapa Rabbil alamin kasema waliyadhu billah ilahi alhayawanat, ilahi dunya, ilahi alardain, ilahi alkafir wa ilahi almu'min au ilahi almuslim au abadan, ilahi nnas. Annas jamaa wote, Muislamu sio Muislamu, alikuwa mwabudu, alikuwa mwabudu, alikuwa mkufuru, alikuwa mkufuru, whatever inavyokuwa, ilahi nnas. Wataka hutaki, inno wewe huwezi kumwabudu illa Allah subhanahu wa ta'ala, na ukamwabudu ukaabudu kitu kingine, fa idhan umetoka kwenye msingi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idhan ilahi wa ilahik, anataka kuabudiwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, la maabudu bihaqi siwaha, hakuna maabudu mwingine, hamna mtu mwingine ambapo aabudiwe, la kumwabudu Mungu nani sanamu, wala kumwabudu hapa ilahi, yani lidaraja inna mtu kumwabudu nini atwaje mzee wako, mumeo, watoto wako, nini, yani kitu kiliokushughulisha tamaman an ibada Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Min sharri alwaswas alkhannas, yani ya Rasul Allah iljai lillah subhanahu wa ta'ala, malik الناس, alikuwa kamiliki kila kitu, almutasarrif, ilahi nnas, ilah ambapo ilah wa binadamu wote ambapo haabudiwi ila yeye. Min sharri alwaswas alkhannas, yani a'udhu kaliki sharri alwaswas ya nini katika huwa alkhannas, ambapo anakuja yule shetani anakwambia, anakuwaswis katika ghafla, akuondoa kwenye njia ya dhikr, akuondoa kwenye njia, akupa wasawis yani, au akushughulisha lidaraja inno ujisahau nafsi yako. Subhanallah, hii aya akhawati, hii aya narudi tena katika problem tulikuwa tunayo sasa hivi, lidaraja inno haqiqa yani wa biamana, mpaka hizi akili mashikio hayataki tena kusikiliza kile kitu corona. Yani tumefika daraja ummata Muhammad hawaabudu illa maudhui ya corona. Fulani kafa na corona, fulani kapata corona, fulani kalala na corona. Jamani corona, mtu huwezi kutoka corona, huwezi kusafiri corona. Jamani akhbari za watu 24 saa ufungua akhbar corona, watu wakazungumza na matelefon corona, wahakadha. Imekuwa hadithuna an hadha corona, lidaraja tumekuwa kwenye ghafla, badili watu kuacha yale mambo au okay wazungumzia, lakini kila kitu kwa kiasi ya akhawati, lidaraja inna kuingia wasawis katika moyo wako, inna fulani kafa na mimi nitakufa. Tumesahau inna kulli shay bisabab, kama tulivyozungumza kabla kidogo, asbab taaddat alasbab walmaut wahida. Nini sababu kila mbalimbali, lakini mauti ni hayo hayo. Kama utakufa na corona, kama utakufa na maradhi fulani, kama utakufa, ni asbab akhawati, ni sabab. Walakini ishafika ajali fulani kishachukuliwa. Wangapi wameumwa wamepona, wangapi wameumwa, katika 10 kafa mmoja, katika 20 kafa wawili watatu, wahakadha. Lano Mwenyezi Mungu kushajalia khalas, hii sababu imekuja, itakuja kwangu, itakuja kwako, Allahu aalam, hatujijui fi ai waqti fi ai ardhi fi ai makan fi ai kadha. Nasal Allah salama wa husn alkhatima. Tusishikilie min shari alwaswas alkhannas, tukaingiza wasawis ya sheitani fi qulubina lidaraja tukaondoka ili huwa katika ibada Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka ikadhahurika nafsi zetu, ila tukenda kwenye ghafla ikakhtifi ili huwa dhikr Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo Rabbil Alamin atupa mitihani jamaa. Yaweza kuwa ile mtihani ni private ya yule mtu mwenye peke yake, na kuna mitihani ya jamaati nnas. Yani kwa ufupi, kama ona hii corona akhawati, haya maradhi na balaa zote tulifika, hii mtihani ya umma jamii nnas, na kuna mitihani midogo midogo kila mmoja peke yake, huyo alofiwa, huyo alikuwa umwa, huyo alikuwa na maradhi fulani, yale midogo dogo kila mmoja alikuwa private, yani mitihani kwambia ibtilaa private yako mwenyewe. Lakini hii mtihani wa umma, mtihani wa jamii nnas. Falidhalik, kwa nini ikiwa tumeikamata lidaraja inno akhawati lailan wa nahara, watu wakakutana, au kwa ufupi hata kama watu hawakutani, zile zile telefoni zafanya kazi, masha Allah tabaraka rahman, zile zile WhatsApp 24 saa, mpaka mtu wahisi hii nafsi yako wasema, yani lesh tumefika hii daraja ambapo Rabbil Alamin alipotupa huu mtihani katupa liajli sabab, na sabab afna wa ahs yani wa arqa, yani kubwa, wa arqa raqi ya abdi, hu mtihani upokee, na ukishaupokea rudi kwangu, usijishughulishe na mambo haya zaidi. Ikuingia kidogo, naam, kwa ajili ya fulani kujiprotect. Sisi tushaambiwa kujiprotect na Mwenyezi Mungu mwenyewe apende huwa wiqaya, wiqaya wiqaya ili huwa qu anfusakum wa ahlikum nara, ili huwa wiqaya, kujiprotect.
Faqat la ghair. Ya mengine tena hayatuhusu. Ushajifunika pua yako, ushachukua tat'im, ushafanya yote, ushaosha mkono, khalas, ushachukua bil asbab, rabbi inni wakaltu amri ilaik, khalas, ile ushachukua sababu, wakil amrik ila Allah. Walakin tusijalie mashakili yetu, mitihani ya umma au mitihani ya hii private kadha yakakufika lidaraja inno shaitan au akuwaswis lidaraja salahu sali uzuri, kuabudu habudu uzuri, kusoma Qur'an husomi, kudhukuru hudhukuru, na ikakuingia wasawis lidaraja ukaja kujiona nafsi yako, waliyadhu billah, nasal Allah salama, yamekujia mauti ambapo Mwenyezi Mungu kakupa ile mtihani urudi, wewe umekaa ya kujia mauti na hujafanya chochote. Nasal Allah husnul khatima liljamii. Fa idhan usende kwenye shari alwasawis. Mwenyezi Mungu hajasema min alwaswas alkhannas. Akhawati, itizameni hii aya kwanza. Hajasema qul a'udhu birabbi nnas maliki nnas ilahi nnas min alwaswas alkhannas. Ingekuwa kasema min alwaswas alkhannas ingekuwa ni wasawisi ile inakuja isiku haiwi ni kubwa sana, lakini kasema min sharri, lianno ni bidayati shar, ni mwanzo wa shari kuwa yule shetani wa kuwaswis, ni mwanzo wa kuwa una maradhi waswasi. Nzen watawadha mkono huu, la mimi huu sijatawadha, au huu nimeshajata, wahakadha. Ni sababu nini? Shari yake ya kwanza nini? Kwa shetani kukutia wasawis. Fa idhan kaanzia min sharri, lianno ndio mwanzo wa shari wa bin Adam. Shari ya bin Adam ya mwanzo shetani kukuwaswis lidaraja ukatoka nda msingi wa ghafla, kama alipoambiwa abuna Adam na ummana Hawa aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin faazallahuma ash-shaytanu anhuma faakhrajahuma mimma kana fihi وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم مستقر في الحياة الدنيا والآخرة. سبحان الله kidogo nimebabaika. Fa shetani kamwaswasa abuna Adam kwa kitu fulani. Fa idhan tusiwe na sisi pia tukatuwaswas tukatoka kwenye msingi wa ibada ila dukhuli alghafla. Thumma rabbil alamin min sharri alwaswas alkhannas, akwaswas kwenye nini? Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wannas. Huu shetani akwaswas kwenye kichwa au kwenye shikio tu au kwenye macho au kwenye miguu au kwenye mikono? La ya Muhammad, inma akwaswisini kwenye suduri nnas. Kwa nini kwenye suduri nnas? Lianno hii sadr, moyo wetu, kifua chetu, ambapo ndio maqar. Maqar ya nini? Maqar اللي huwa makan ya huwa alquran, makan ya nadhafa, illa man ata Allah biqalbin salim. Idhan aina yuwaswisu al-insan, nani الشيطان au alwasawis alkhannas? Katika sadri yako, katika moyo wako. Lianno atia zile shukuk, shak, shari katika moyo, wasawis, fikra zako, khawatir, mpaka kwaja kujifika nafsi yako, khidaa waja kutoka nda ile. Kama wacheni tuzungumzie zaidi kama sasa hivi, yani subhanallah akhawati, yani haqiqatan wa biamana twazisoma hizi sura bijad wa biamana, yani tukaja kuzizungumzia nzen. Falidhalik waja kujiona wewe unazungumzia ile mambo, hii sura ulikuwa kama huisomi haqiqatan, yani akhawati, lianno kam min wasawis zinaoingia. Na nani huyo ali Mwenyezi Mungu kasema alladhi wasu fi suduri nnas, nani? Mina jinnati wan nas, wawili wa kuingiza wasawis ambapo ulikuwa humuoni na unamuona. Yani kama sasa hivi katika ummati Muhammad wametokea vikundi na vikundi, watoto wetu kwenye njia za Mwenyezi Mungu, watoto wa binadamu katika watu wazima katika njia za Mwenyezi Mungu, waume zetu, mashababu wetu, yani nas nzeni yule nas anakutoa kwenye msingi. Sababu yake nini? Na yeye lianno kasimamiwa na shetani, na yeye kamiliki shetani, kawa yeye shetani pia hana tena nguvu na yule binadamu, yeye kawa na nguvu kule shetani. Idhan huwa ndio akthar shay huwa suhba sayyi'a. Hao ndio marafiki su. Na rafiki su akhawati, niliwahi kukwambieni Aweza kuwa ni rafiki su au huwa rafiki mbaya nakusudia. Aweza kuwa ni mumeo rafiki su, aweza kuwa ni ndugu yako rafiki su, aweza kuwa ni mamako na babako rafiki su, aweza kuwa jirani yako, kwa kazani wako rafiki su. Ya akhawati, haanzi nje. Rafiki su aweza kuwa kwanza katika family, katika nyumba yako kabla hujafika nje. Hakika yani. Limadha nikakwambia ni hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kishapewa risalati nubuwa, nani katika watu wa kwanza walikuwa minfight? Mtu wa nje hakujui kwanza na kujua mtu wa ndani. Subhanallah. Fa idhan yaweza kuwa mtu ukapata rafiki su, au kwa ufupi ukasema mimi sina maanake sina la kusema, nikakwambia mimi hapa, utasema imefika daraja hii. Naam, imefika daraja hii akhawati. Baba mtu alia machozi, alia machozi. Niambieni alia nini? Alia inna mwanaye wa kike karudi kwenye njia haki, katahajjab na kaolewa na mwanamume alikuwa kashika na dini yake. Asema mtoto wangu kama kachukuliwa msukure. Subhanallah. Akhawati, watoto wa kike, watoto wa kike wakulia bisatr. Na hii kuna aya katika sura najaribu kuikumbuka, inno sura yenyewe yazungumzia bima maana zile ayat, inno msiwafundishe watoto wenu albaghi اللي huwa nini yaitwaje nini albigha au kitu yani kwa ufupi hii aya yazungumzia inno msiwafundishe watoto wenu uhuni. Insha Allah itakuja siku nitaifikia hii aya nipate kuelezea ikiwa nina umri akhawati. Mimi kila nikafikia katika ile aya biamana sikumbuki sura gani, lakini nitajaribu kuitoa biidhnillahi taala. Hakika nasema ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, katika hichi kitabu wewe hujatuachia kitu ya Rabbi, mpaka mzee wako anakufundisha huwa au kwa ufupi anakutoa kwenye msingi wa Mwenyezi Mungu. Pia Rabbi umemtaja, ambapo babangu na mamangu ulioniamrisha mia wa bilwalidaini ihsana. Subhanallah. Naam akhawati, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wannas, kad yakun mumeo. Na Mwenyezi Mungu katufundisha akasema, qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya akhi, akhui fillah, wewe utaulizwa yawm alayam, qu anfusakum wa ahlikum nara, ulikuwa umeprotect vipi watoto wako na mkeo? Leo utakwenda binadamu popote, utaona mwanamme ndevu mpaka hapa na kafunga nini, lakini mtizame mkewe na mtizame watoto wake, utasema subhanallah. Wacheni tuzungumze ya kweli, tusikaa kila mmoja akatoa mujamalat. Na wewe ukhti fillah, mas'ula amama Allah, kullu nini, kila mtu rai wa mas'ul an raiyatihi. Kulluna mas'ulin amama Allah subhanahu wa ta'ala, waqifuhum innahum mas'ulun. Nyote mtasimamishwa sote, mimi na nyinyi tutasimamishwa, kila mmoja katika sisi atasimamishwa. Wasimamisheni hao kwanza, waulizeni 1 2 3. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wannas. Ulikuwa humwoni aljinna, utasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, atapeperuka. Walakin hapa mimi nazungumzia zaidi as-suhba as-sayya an-nas. Akhawati fillah, mbiharusi alokuwa amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, au kama yeye yuko kwenye msingi wa Mwenyezi Mungu nusu nusu, naam, lakini siku ya harusi ataanza mamake, kama si mamake ni ndugu yake, kasi ndugu yake, kazani wake, whatever inavyokuwa, atamchukua kwa hairdresser, atamwambia leo tu toa hii nyusi. Uenda kwa mumeo umekaa hivi umechafuka, nyusi alokuumba Mwenyezi Mungu umeambiwa wewe umechafuka, mchafu. Fa idhan upambwe mpaka upambike upate kwenda kwa mumeo. Ukatoka hapo kwenda kwa mumeo, kitu cha kwanza, ikiwa wewe umeolewa na mwanamume aliyekuwa mjua Mungu wake na aliyekuwa muogopa Mungu wake, kitu cha kwanza atakwambia kwa nini umetoa nyusi? Na haya yamefika akhawati, haya yamefika na yako. Subhanallah. Fa idhan wewe kama kitu hukitaki akuwaswis bin Adam, hakika yani.
Utaona mwanamke kajistiri na nguo zake nzuri, kajistiri. Wataanza watu kusema mwacheni tu kama mume hajaoa, imekuwa tena si dini si ibada. Bilaks, kama mume kaoa, basi uende ukajua Mwenyezi Mungu kampa mtihani apate kumqis imani yake zaidi lillah subhanahu wa ta'ala, lianno imani billah fil qalb yataka zaidi. Fa idha ikiwa utashika nguzo ya Mwenyezi Mungu, huwa faridha za Mwenyezi Mungu aliyokuamrisha kwa sala na kujifunika na kila kitu, zile faraidh tuliamrishwa na Mwenyezi Mungu. Fa idha Mwenyezi Mungu sasa ataka nini? Ataka kuijua imani qawi au si qawi, ndio atakupa mitihani. Fa idha at-ta'a lillah subhanahu wa ta'ala yataka kidogo binadam kutanazil bidunia, tuiache dunia. Akhawati fillah, mazungumzo mengi kuhusu hii aya mbili, alladhi waswisu fi suduri nnas min aljinnati wannas. Mimi siku moja alikuja mwanamke mtu mzima, nilikuwa simjui, alinipigia simu yaumul ayyam zamani, hii maudhui yenyewe yani tuzungumzie labda miaka mitatu minne au pengine akthar kuliko miaka mitatu minne. Kanipigia simu kaniambia, ukhti, mamangu na kuhitajia dharuri na mazungumzo na wewe. Kaambia insha Allah. Akaniambia kitu nakutakia kitu cha kheri sana, nataka kitu cha kheri juu yako wewe unifanyie. Kaambia insha Allah. Tukaonana, yeye mwanamke ni makamu kama vile mamangu. Akaniambia mwanangu, na mtoto wangu namtafutia mke, na huyu mtoto wangu kanifata mwenyewe, kaniambia mama, nitafutie mke. Fa idhan subhanallah, uliingia wewe kwenye akili yangu, nimekuona kwenye msikiti yaumul ayyam umetoa muhadhara sijui kitu gani wa hakadha. Fa idhan nikamwomba mtu namba telefoni yako. Fa idhan subhanallah, sababu ya kupigia simu ukhti, labda una watoto wa kike unawajua kama kwenye familia yenu au kama sio familia yenu wa hakadha. Mimi nikamjibu nikamwambia subhanallah, nikamwambia mimi namjua mtoto wa kike nzen طبعا كان nilivyokuambia hii maudhui zamani, mashallah mtoto wa kike mwenyewe kishaolewa tayari. Almuhim naambia tuko kwenye madrasa Quran, tusoma Quran pamoja, hajaolewa na msichana mdogo. Nikamwambia ana shurut zozote mwanao? Akasema ataka mwanamke alikuwa mrefu mrefu kidogo mweupe. Wajua tena mwanamume daima anataka kitu utafikiria astaghfirullah samhuni, yani kama ikakamilika, waliyadhu billah. Almuhim hala kila mmoja ataka kizuri duniani. Ala kulli hal nikamwambia insha Allah biidhnillahi taala naye kadha kadha, wacha mimi nizungumze na mtoto wa kike biidhnillah, na thumma baada dhalik tutazungumza na wewe, tutafanya mkutano pale nyumbani kwa mzee wangu ila akhiri mambo kama hayo. Nikamwambia insha Allah. Nikamwambia na msichana mwenyewe, msichana mashaallah mzuri, ana akhlaq hakika, yani ingekuwa yani na mtoto mimi mwenyewe ningemwezesha hakika, yani alikuwa na akhlaq zake, ana dini yake mzuri, na thumma baada dhalik alikuwa kajistiri. Bas mimi nikampigia simu yule mwanamke, tukafanya meeting ya kuonana, ili huwa nadhara sharia baina yule kijana na nani aitwaje, na yule mtoto wa kike. Mtoto wa kike kitu nimwambia, nikamwambia kabla hujakuja istakhiri, yani istakhiri Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema insha Allah ukhti. Akastakhira, akaja pale, akaja na ndugu yake wa kike. Alivyokuja akatizamana kila kitu, akaondoka. Alivyoondoka sasa, katika mazungumzo, alivyoshaondoka yule mtoto wa kike akasema subhanallah, ndugu yake wa kike akasema subhanallah, hawa watu sisi tuwajua. Katika mazungumzo akasema ukhti, wamjua fulani tulikuwa tunaye madrasa Qur'an? Namwambia naam. Akasema basi huyu ni kazani wao. Nikamwambia mashaallah, ni kazani wake, basi kwa nini anatafuta mke ambapo kazani wake yupo akhlaq naye pia na dini na kadha? Akasema la, wao si sana kupenda kuoana ndugu. Almuhimu mambo yamekwisha mpaka hapo. Nikakaa siku mbili tatu, akapiga simu yule mama mtu akaniambia, ukhti nisameh ukhti, hata sijui niupeleke wapi uso wangu wawa. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia mwanangu asema mtoto wa kike kweli mtoto mzuri, ana akhlaq, ana hishma, onyesha kadha, lakini she's not his type, so type yake, manake so katika watoto wa kike anaotaka yeye. Nikamwambia mashaallah tabaraka rahman, ataka mtoto wa vipi? Yani huyu hakika hamna mtu mkamilifu, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake, lakini mtoto wa kike namjua hasa na namjua na mamake na namjua na ndugu yake, mashaallah alaiha.
Akasema sema mama, mtoto wa kike mzuri kadha, lakini she's not my type. My type, nataka mtoto anaotia makeup, nataka mtoto aliokuwa nywele zake kidogo atoe nje, anaovalia, aliokuwa yuko ready katika meeting baina yangu mimi na rafiki zangu wanaume na wake zao, yani gathering baina wanawake na wanaume. Nikamsikiliza yule bibi, nikamwambia siku ulivyokuja nilikuuliza mwanao ana masharti gani? Akanambia, mwanangu, kwa nini mimi naona haya? Kwa ajili hajaniambia haya yote, kanambia mama, nitafutie mke, mke atakao kutoka kwako ndio mke wa kheri kwangu. Asema mara kabadilika. Nikamwambia basi nenda ukamwambia mwanao atapata anachokitaka. Naam, na alhamdulillah imekuwa sasa hivi kuliko kabla hapo, mtoto wa kike atapata alikuwa na kheri naye, na yeye atapata anachokitaka, lakini mpe nasiha inno watoto atakuwazaa, nani atakuwalea kama yeye katika hivyo na mke atakuwa hivyo. Akasikitika sana ule mzee. Faidhan, mmejua ndo nani sahba sayia, mmejua ndo nani rafiq sayyi. Rafiq sayyi yaweza kuwa ni aqrab alaqrabun, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja kwenye kitabu al-Aziz alqarin. Alqarin sio shetani alikuwa humoni, alqarin qarini wako yule nafsi yako au mtu alikuwa karibu yako, minal jinnati wan nas. Na taban kuna amthila kathira akhawati, na qisas kathira, qisas zilizokuwa katika nafsi binadamu inayotokea daima bishakil am, na kadhalika qisas tunazoziona daiman katika matokeo na watu tulikuwa hatuwajui, na mengine kwenye social media, na wengine walikuwa alhamdulillah rabbil alamin walikuwa ni asli yao ni Wakristo wakaingia Uislamu wakawesema vile vipi, wa hakadha, qisas nyingi nyingi sana. Lakini sisi tunataka kisa moja tu, mimi na nyie, alla wa huwa nzem inno qissa shaitana sahba sayia, tuwaeke mbali, tuwaeke mbali akhawati, tuzijenge nyumba zetu. Hivi juzi juzi kuna mmoja katika watu wa mambo ya usra alizungumzia habari ya ilhad. Ilhad ile huwa iliyokuwa sasa hivi imeenea, watoto wapinga kuhusu Mungu, kuhusu kadha na mambo kama mambo mengi yani yaliyotokea sasa hivi. Watoto wa kike watoka katika misingi ya kuwasikiliza wazee wao, kuwasikiliza mama zao, kuwasikiliza na kusudia waume zao, ndugu zao, wa hakadha wa ila akhir. Kila mmoja ataka kuja kani freedom manajilia mwenyewe. La, Allah subhanahu wa ta'ala ya rabbi nnas na ye maliki nnas, naam. Thumma baada dhalik kajalia kuna rabbil usra, rabbil usra baba wa kulea ile family. Thumma kajalia mama ni rabbi, ni huwa al-um, kajalia kuna um na ab, kajalia kuna akh na ukht, yote kajalia. Limadha? Lianno wa'tasimu, nyote mushikane muleane. Fa idhan huyu mtu alipotoka alipozungumzia akazungumzia inno baada ya miaka 20 ikiwa watu watakuwa kadha kadha, baada ya miaka 20 itakuwa watu watatoka katika misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na dini. Fa idhan kitu kimoja kasema moja ndo muhimu na moja ndo itakotunyanyua kwenye msingi wa Mwenyezi Mungu nze sisi na watoto wetu. Akasema ile huwa aqida, kuizra, kupanda, ziraa ni kupanda, kuizra aqida sahiha li aqida ile huwa aqida yako nini? Aqida yangu mimi nini atwaje Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye ndo Mungu wangu na kadha. Tokea udogo kumfahamisha mwanao, kumtoa mwanao kwenye hubi dunia. Akhawati, tumezungumza sana na bado tuendelea katika tafsiri zetu. Hubi dunia, watoto wetu kuanzia sasa hivi hubi dunia. Wallahi mtoto mdogo mzee kamlia kumpendesha dunia kuliko akhira. Akhawati, tuzungumzie ukweli, tumeharibu watoto wetu wenyewe tokea udogo. Wazee wetu walivyotulea tofauti na tulivyokuja kulea watoto wetu tofauti, wa hakadha. Si zamani sana nilikuwa just namzungumzia mzee wangu, namwambia mama, sasa hivi tajiri na maskini mtoto wake atamtafutia private, tajiri na maskini itakuwa kunya tuition, tajiri na maskini. Wallahi nafanya walking akhawati asubuhi, wallahi siwadanganyi, napita nyumba kijijumba kijidogo kichaonyesha mtu ala kaddi halo, natizama nje gari ziko gari 7, na gari zenyewe wallahi kana kudanganyeni, yani hakika nakwambieni ni Cayenne, Mercedes, Lexus, yani gari hizo zilikuwa ambapo petroli zake ziko juu, Nini service zake ziko juu. Sasa twalalamika maisha nini? Na sisi ndio twajifanya maisha yetu kani kwa ajili nini? Twaipenda dunia lidaraja inno kuna madhahir na kujionyesha. Akhawati, nikazungumzia an surati Nas, matokeo yake, mazungumzo yake na hii tafsiri yote, hakikatan sitamaliza kabisa, lakini nimependa kuhitimisha juzu amma kwa kurefusha surati Nas zaidi akthar kuliko nusu saa, lianno sura yahitajia hasa kuizungumzia akthar wa akthar. Akhawati alazizat, hii darsi yangu ya leo. Asal Allah alhidaya li wa lakum, asal Allah subhanahu wa ta'ala an yufarrij humumana, asal Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'al alqur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala ahzanuna wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma ij'alna min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja warzuqna min haythu la nahtasib. Allahumma inna nas'aluka at-tawfiqa fima tuhibbu wa tardah. Allahumma imla qulubana بحبك وشوقا إليك وقربا إليك وحب الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل حبك وحب نبيك محمد في قلوبنا أحب من كل شيء في الدنيا. أخواتي العزيزات، tumemaliza juzu amma. Insha Allah biidhnillahi taala nitarudi nyuma kabisa katika Surat Al-Imran na nitaendelea hivi hivi. Akhawati, mtansameh tena انه kila wiki kutoa walau darsi moja tafsir, lianno mambo mengi ambapo nilojikomiti nayo. Ahsantu wa barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.